Anaitwa Engineer Sajilo John, mkuu wa kanda Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania Nyanda za Juu Kusini. Mamlaka ya Mawasiliano tunaendelea kukutana na watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano kutoka makundi mbalimbali, hususan vijana. Kwanza kuwaelimisha juu ya maendeleo yaliyofikiwa katika sekta ya mawasiliano hapa nchini, lakini pia fursa mbalimbali zinazopatikana kwenye sekta ya mawasiliano, hususan kutokana na maendeleo makubwa ya TEHAMA. Fursa ambazo zinaweza kutumika vizuri kurahisisha shughuli wanazozifanya, lakini mwisho wa siku kuja na vitu vipya ambavyo vinaweza kusaidia mtu mmoja, lakini mwisho wa siku taifa letu. Tukitambua kwamba vijana ni sehemu muhimu sana ya kukuza ubunifu wa huduma mbalimbali ambazo zinawezekana sasa kupitia maendeleo haya ya sekta ya mawasiliano. Lakini pia kukumbushana juu ya haki lakini na wajibu wao kwenye matumizi ya huduma na bidhaa za mawasiliano, ikiwepo kuzingatia utimilifu wa sheria lakini na kanuni mbalimbali zilizowekwa kwenye matumizi ya huduma hizo. Sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015, lakini pia sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010. Na kwa vijana ni watumiaji wakubwa wa huduma hizi za kimawasiliano hususan kwenye mitandao, ikiwepo mitandao ya kijamii. Kwa tunaendelea kuwakumbusha kwenye hizo akaunti mbalimbali walizonazo kwenye mitandao ya jamii, wazitumie kwa faida yao, kwa faida ya familia, lakini kwa faida ya nchi yetu. Na katu wasishawishike kutumia hizo kuvunja sheria za nchi na kuleta taharuki kwenye jamii. Kwa leo tunakutana na vijana 130 wa Mbeya mjini. Lengo letu kila kijana atambue nafasi yake kwenye sekta ya mawasiliano na fursa hizi azitumie basi kwa ajili ya faida yake. Lakini wakati huo tuendelee katika kuhakikisha kwamba vijana hawa wanawajibika pia kwa kutumia mawasiliano hayo kwa njia nzuri, na wakati huo kutojiingiza kwenye magenge ya kutumia mawasiliano kwa njia za kihalifu.
Kwa majina naitwa Baraka Mlonga, ni afisa maendeleo ya vijana jiji la Mbeya. Katika kuboresha masuala mazima ya mawasiliano, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA iliona ni vyema kukutana na vijana wa jiji la Mbeya, na ikizingatiwa kuwa vijana ndo kundi kubwa kuliko makundi mengine yote Tanzania, na vijana ndo watumiaji wakubwa wa masuala mazima ya mitandao. Tumekuwa tuna mabadiliko mbalimbali ya masuala mazima ya sheria za kimitandao, masuala mazima ya usajili wa simu na vitu vingine vingi. Kwa hiyo TCRA wakaona ni vyema wakutane na vijana ili waweze kuzungumza nao nini wanatakiwa kufanya na nini hawatakiwi kufanya, vitu gani wajiepushe na vitu gani wasijiepushe. Na hii ni timu ya mwanzo ambayo inaandaliwa, na hii timu inakwenda kuwa kama sample au kama hii timu inakwenda kufanya kazi kwa niaba ya watu wengine wengi. Yaani leo tunawaandaa watu au walimu wa kwenda kuwafundisha walimu wengine nini cha kwenda kufanya na nini cha kwenda kujiepusha kwenye masuala mazima ya mawasiliano.
Ninyi labda pengine kama wewe kama afisa vijana unahisi una jukumu gani kubwa hasa ambalo pengine unaweza ukawasaidia vijana wenzako kwa kushirikiana na TCRA? Jukumu lako ni nini wewe afisa vijana?
Mimi kama afisa vijana, jukumu langu kubwa kwanza ni kuwaunganisha vijana na mamlaka husika zinazotoa huduma za kimitandao ikiwemo TCRA. Lakini pia ni kuwasaidia vijana. Vijana wengi wanakuwa hawajui nini wanakipata wapi. Hata ikitokea wamepata changamoto hawajui nini wakipate wapi. Kwa hiyo mimi jukumu langu kubwa nimefanyika kama daraja la kuweza kuwaunganisha vijana na TCRA. Watu wengi walikuwa hawajui kwa nini wanasajili, wengine wakawa wanasajiliwa, wengine wakawa wanatumia wanasajili, wanawasajilia watu wengine. Kwa hiyo ni vyema tukaona sasa ni vyema wakaanza kupata elimu ya kutosha ili waweze kujua nini wanatakiwa kukifanya kwa wakati huu na waweze kuepuka uvunjaji au uvunjifu wa hizi sheria.
Kwa majina naitwa Salum Benson Mwansasu, Tupo hapa kwenye ofisi za TCRA ili tulikuwa tunajifundisha, tumepewa semina kuhusu mambo ya utumiaji ya mitandao na sheria pia na adhabu zake. Na kwanza ambao tumejifunza, wengi wengi walikuwa wanatumia simu bila kujua kanuni na adhabu zake. Lakini leo tumekuja hapa tumejifunza hivi vitu, kwa sababu unaweza kutumia simu au ukaokota ukatumia vocha ukaitupa, ikatumika la vocha ikapata madhara kwa yule mtu ambaye ametumia. Maana kwamba unaweza ukaiokota ukaiangalia polisi wakaangalia kwamba nani alitumia kwa muda huo, wakienda kuisearch kuona mimi labda na mimi nilitumia kwa muda huo, baadaye inakuwa mimi kwenye madhara. Hilo la kwanza. Na mengine tuliyojifunza ni kwamba wakati wa usajiliaji wa NIDA zile line, kuna watu walifanya makosa kusajili line 10 au kuwasajilia watu wengine, lakini kisheria hiyo ni kosa. Itakiwa kila mtu asajili yeye mwenyewe kwa majina yake kutumia laini moja au mbili, lakini kutumia jina lake yuko katika mazingira mazuri ili asipate madhara mengine.
Kwa jina anaitwa Adelina Teo Komba, nimetokea Iganzo. Nimekuja kwenye hii semina, kwa kweli nimejifunza vitu vingi sana vizuri ambavyo nilikuwa sivifahamu, ila hapa nimevifahamu kupitia masomo niliyojifunza. Kwanza kabisa upande wa vocha. Hii karatasi ya vocha tulikuwa ukisha ikwangua ukaijaza vocha, tulikuwaga tunaijaza vibaya. Nani unakuta umeijaza unaitupa, labda mfano barabarani, unaitupa unaendelea na safari zako ukiamini kwamba hamna kitachotokea. Kumbe kuna uwezekano mkubwa mtu akawa amedhurika, labda ameuawa maeneo ya hiyo vocha ulipoitupa. Ile vocha, kitendo cha nani kuja pale labda polisi wakaikuta na ile vocha ambayo imetumiwa, wanaangalia ni namba gani ambayo imeingizwa hiyo vocha. Baada ya hapo wakakuta ni wewe, unaweza ukashtakiwa, kumbe ukawa sio wewe. Kumbe ilikuwa inatakiwa ukiwa umetumia ile vocha, inatakiwa cha kwanza kutupia kwenye dustbin, tena ukiwa umeichana kwa uhakika zaidi.
Mi kwa jina naitwa Edom James Mkatobe. Nashukuru kwa siku ya leo kufika kupata semina japo kwa ufupi kuhusu masuala ya matumizi sahihi ya mitandao. Tumejifunza vitu vingi au wametuelekeza vitu vingi, kwa mfano kwamba simu ya mtu ni privacy. Umeona kwamba simu yako wewe ni yako, kwa sababu sio kwamba simu ulionayo kwamba kila mtu akawa anashika anaangalia mambo jinsi ambavyo wewe au watu unaowasiliana nao au vitu ambavyo vipo kwenye simu yako, kwa sababu hiyo inaweza ikaleta madhara. Kwa mfano madhara ya udukuzi, anaweza akafanya udukuzi wa aina yoyote kwenye ile simu kwa sababu ile simu kuiacha loose. Then nimejifunza mambo mengine kuhusu kuna makosa ambayo wengi tulikuwa hatujui kuhusu kwenye masuala ya matumizi ya mtandao au matumizi ya simu. Mfano wa makosa hayo naweza nikasema kwamba kuna ile kwamba mtu unakuta labda umetumiwa labda picha ambazo labda sio nzuri, au naweza nikasema kwamba labda ni picha za utupu, lakini na wewe labda unaweza ukasema kwamba mimi nimetumiwa labda na mimi nimtumie mtu fulani, au mtu fulani anaweza kakuomba. Saizi vijana wanaita connection. Mtu fulani anaweza kakuomba na wewe pia ukamtumia, lakini si kwa ubaya kwamba labda naye angalie, lakini kumbe kisheria hilo jambo ni makosa sana, kwa sababu unakuwa umekuwa unaeneza picha ambazo sio nzuri.
Majina naitwa Tunu Ali. Nimekuja hapa TCRA leo kwa ajili ya kujifunza matumizi sahihi ya mitandao pamoja na simu kwa ujumla. Kitu ambacho nimeondoka nacho hapa leo ni kwamba nilikuwa na ufahamu sawa, lakini ni kidogo, ila leo nimeenda kuongezea ufahamu zaidi. Lakini pia kitu ambacho nimejifunza ni kwamba simu yangu mimi ni ya kwangu, ya mamangu ni ya mamangu, ya mtu mwingine ambaye ananizunguka ni ya kwake yeye, ni mali yake. Mimi hainihusu kwa sehemu yoyote ile. Aidha kusoma meseji, kutuma meseji au kupiga simu na kupokea simu, ile ni ya kwake, mimi haitanihusu. Endapo nitafanya hivyo pasipo ridhaa yake yeye, basi naweza nikashtakiwa.
Nimejifunza hata kusajili line, kumsajilia mtu mwingine kupitia namba zangu za NIDA mimi. Kumbe ni hatari sana line yangu mimi, namba zangu zile za NIDA nikamsajilia mtu mwingine. Yule mtu pia anaweza akafanya kumbe uhalifu kule, nikaja nikakamatwa mimi. Ni kitu ambacho sikukitambua kwa kweli, sababu nimesajilia watu. Sasa nimejifunza kumbe vile nilivyosajilia watu natakiwa bado na uwezo wa kuzifungia zile line ambazo nimewasajilia.